Kawasemea sana bungeni kwamba kule kata Kaengesa panahitaji maji. Piga makofi kwake Deus Sangu. Na ili huo mradi udumu, ni lazima ninyi muutunze. Unatakiwa uache mita 60. Umeelewana? Sasa ninyi mnaenda kulima mpaka kwenye maji kule. Lile ni kosa la kisheria. Ukikamatwa utahukumiwa kwa mujibu wa sheria. Jiepusheni na hilo swala ili maji yale yatoke masafi. Umeelewana? Wengine wanapeleka mpaka ng'ombe kunywa maji. Tumeelewana wazazi wangu? Kwa hiyo msilime kwenye chanzo cha nini? Cha maji.
Katika kijiji cha Mkunda tumejenga chanzo cha maji, tumejenga vituo 20, lakini pia tumejenga mtandao wa bomba ambao takribani kilomita 10.7. Lakini mradi huu unahusisha vijiji vinne: kijiji cha Mkunda, Kaengesa A, Kaengesa B na Kianda. Mradi huu gharama yake ni bilioni 2,882,651 na 0.26 bilioni. Kwa mradi huu tunatarajia utakapokamilika, maana yake utahudumia wakazi wapatao 16,000 katika hivi vijiji vyote vinne. Kwa sasa hivi tayari vituo 20 vinatoa maji katika maeneo haya na wananchi wanachangia, na katika michango ya wananchi imetokana na gharama za uendeshaji na matengenezo. Kipaumbele cha kwanza ni kuhakikisha wananchi wote wanapata huduma ya maji. Kwa hiyo sisi tunapotengeneza mradi, cha kwanza tunaweka vituo vya kuchotea maji, tunaita domestic water point, ambacho mwananchi hapaswi kutembea zaidi ya mita 400. Kwa hiyo ndio ya kwanza. Tukifikisha sema maana yake miundombinu, tunaamini maana yake wananchi wa eneo lote pale maana yake wanapata huduma ya maji. Hatua ya pili inayofuata maana yake ni kuvuta wananchi maji ndani, kwa maana kutoa mama ndoo kichwani, maana yake asiwezi tena kutembea kwenda umbali mrefu. Maana yake kule kwenye chanzo cha maji. Chanzo cha maji hichi tunatarajia kihudumie vijiji vinne ambacho kina wakazi zaidi ya watu 16,000 kulingana na sensa ya 22. Kwa sasa maana yake wito wangu kwa viongozi na wananchi, wanaasa wananchi waache kufanya shughuli za binadamu kule, lakini pia viongozi ngazi ya kijiji na ngazi ya kata watusaidie kutumia zile sheria zao ndogo ndogo za kijiji lakini na za kata, ili angalau wananchi wale wasiendelee kufanya shughuli zao za kibinadamu.